Ya, ebana, hii ni Mozo Classic TV, niite Jijolino Star Lens, aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Na leo bwana nipo zone ya 11, nimekuja kuchill maskani na wana, nikaona sio mbaya nimtafute bwana Okrah Vevo nipige naye story kuhusiana na kile ambacho kimejiri hapa kwetu. Kuna vitu vingapi ambavyo tutakwenda kuviongelea ambavyo ni muhimu sana. Kitu cha kwanza kuna usaliti, alafu kuna vitu vingine ambavyo tutaviongelea kuhusiana na mziki wake kutoka alipotoka mpaka leo alipofika. Oya, ni aje?
Poa.
Kama kawa.
Fresh.
Mishe zinaenda.
Da, tunapambana.
Bana, tulikuona ulikuwa kwenye baadhi ya crew unafanya mziki, si ndio? Na mkawa mmetoa baadhi ya nyimbo ambazo uliimba ndani na ukawa umefanya vizuri. Lakini kitu gani kilikusababisha wewe ukaamua kuwa solo artist au mwimbaji ambaye unajitegemea na ukaachana na makundi?
Cha kwanza makundi ni yanabania na bahati.
Okay.
Makundi, unajua mtu ukiwa kwenye kundi na unakuwa na watu wengine, hata watatu wanne, na hapo kwenye kundi kila mmoja anakuwa na moyo wake na tabia zake pia.
Sawa. Sawa.
Sasa Okrah kama Okrah ni mtu ambaye hapendagi sana kuendeshwa. Yani mambo ya kufusiwa mimi siwezagi.
Okay.
Nafanya kitu yani nikijisikia yani.
Okay.
Tukiendana nini tukisikilizana tunaenda. Tusipokubaliana yani kila mtu anakuwa kivyake hapo.
Sawa.
Kwa hiyo kilichosababisha mimi nikaachana makundi ilikuwa ni yani mambo haya ya kuongeleana.
Okay.
Kwa hiyo wao wakitaka idea ifanyike ya kwao inafanyika. Sasa mimi nikileta idea yangu tufanye kitu kama hiki hapa. Huo muondoko tumeupiga sana. Sisi tuhamie hapa.
Okay.
Wanakataa kuchange muondoko. Kwa hiyo tunashindana.
Okay. Na tabia hiyo unajua kwenye crew kuna kuwa na tabia ambayo wewe unaweza ukawa ni msanii ambaye upo chini ya crew, si ndio? Upo chini ya crew lakini group ambalo wewe unaimba nalo wakawa hawaonyeshi ushirikiano. Sometimes unatakiwa kuwa chini na sometimes unatakiwa kuwa juu kusimamia malengo yako. Kuna wakati gani ambao wewe ulikufikia ukaona a this is too much, hawa jamaa tunapoelekea hatutofikia malengo?
Kwanza hatua ya kwanza ni kuhusu mabosi.
Okay.
Ya, mabosi wanakuwa ni watu ambao wanapenda kupelekesha wasanii.
Sawa.
Mfano kundi ya mwisho mimi kutoka ilikuwa ni ya KB Gang. Ilifikia hatua bosi anasema Okrah imbieni ngano. Tuimbie ngano, yani watu sio wanapokea ngano, si tuimbie ngano.
Okay.
Mimi nikaa nabisha wana, tunaimbiaje ngano? Ngano hii tuimbie gani? Sasa tuimbie ili iweje sasa? Ngano imefanyeje hii? Jamaa akaweka tu hapo kino, akaweka hapo yani msumari akapigilia na nyundo hapo. Ngano ni ngano.
Sawa.
Basi tukakaa na majamaa, tukaandika mimi verse ikakaa nini na bridging, nimetengeneza. Sasa tunasubiri hela kwenda studio. Akazugisha mambo mengine.
Okay.
Sawa. Mimi nikaa nimetoa hoja. Sasa brother, sasa hivi tuna nyimbo kama tatu audio. Why tusitoe video?
Sawa.
Nisingeongea mambo ya video, tuone audio kwanza, video baadaye. Sasa mimi nafanya kazi ili nijulikane bana. Sio kwa sauti tu, hata watu wanione.
Okay.
Sasa kila siku audio audio audio, hakuna video. Kwa hiyo kama kuna kauli zangu walionaga kama nimetoa vibaya mimi sielewi nini. Tukawa tumeshindana kihivyo yani akawa yupo busy. Sasa mimi kaona mimi yani ndoto zangu sio kuimba audio tu.
Okay.
Pia na video. Maana nataka nionekane nafanya kazi mimi na familia.
Okay.
Na kuna mzazi wangu anajua mimi mwanae anafanya mziki. Hata huko aliko anione hata kwenye TV.
Sawa.
Wamletee simu mwanao huyo hapa mama. Sasa mimi audio tu wala hawa hatuamini kama ni mimi sasa. Kwa hiyo tukawa tunashindana shindana kwa hivi vipengele, maana mimi ni mtu ambaye napenda sana nifanye kitu hiki hapa. Maana hata shule bana. Kuna mtu anaweza kasomea kitu na mnaanza kwa mafunzo.
Sawa.
Kwa hiyo kama ni audio na video pia ifuate.
Okay.
Tukashindana mambo ya audio hivyo hivyo. Kwa mimi nikaamua kujileft. Maana hatuko pamoja kivile.
Hamkuwa pamoja. Sawa. Ni kitu gani unapendelea sana? Kitu gani, experience gani ambayo wewe uligain, experience gani ambayo wewe ulikamata ukiwa upo kwenye kundi na sasa hivi unajitegemea wewe binafsi?
Hapa kwenye kundi experience ni mimi kwanza tu, mimi kwanza najiamini kwanza. Kitu kikubwa mimi najiamini na sauti yangu ndio kibali changu.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo mara nyingi watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi walikuwa wakisikia tu mimi ninavyo flow. Hapa wenyewe wanaanza hata kwenye zoezi. Hapa Okrah anatufinya.
Sawa.
Kwa hiyo mimi sauti yangu kwanza, sio kwamba ni experience kubwa sana, kile kidogo ambacho Mungu alinijalia ndio hicho hicho ambacho niko nacho.
Okay. Kwa Okra wewe unaimba, una rap?
Mimi mara R&B naimba.
Unaimba. Sawa. Ni msanii gani wa R&B alikuinspire mpaka ukavutiwa wewe kufanya muziki?
Kwa hapa hapa au international?
Hapa tuanzie hapa alafu tutaenda international.
Kwa hapa kipindi ambacho tulifikaga hapa miaka ya nyuma kidogo, msanii ambaye niliwahi kumsikia tu ana flow nini na nikapenda sana alikuwa ni P-Boy.
Okay.
P-Boy. Wa pili kadi ya miaka inavyozidi kuja, nilikuja kumkubali sana nani Roc Nation.
Okay.
Nikaona ni bro ambaye anaimba style ambazo mimi kidogo nazipendaga.
Sawa.
Maana mimi sipendagi yani muda wote nyimbo tu mdundiko yani haubadiliki. Maana mimi ni mtu ambaye napenda sana mapenzi, kwa hiyo mara nyingi napenda nyimbo za slow.
Okay.
Yeah, za kawaida kawaida tu zile ambazo zina miondoko ya kijanja.
Okay. Bwana wewe kwa nini unapenda nyimbo za mapenzi? Ni kwamba umeshawahi kugongwa na kitu kuhusiana na mapenzi au ni hobi yako kwamba unapenda hivyo?
Mimi ni vile tu napenda, sio kwamba tu nishawahi kuachwa. Maana kuachwa sio mimi tu, ni wengi sana.
Okay.
Lakini nyimbo za mapenzi ni nzuri, maana ukiwa na mpenzi wako mmependana. Kuna zile idea hata kwenye nyimbo ukisikia face nzuri unaweza kumwandikia mpenzi wako kwenye message ukamtumia, yani akasoma yale maneno. Kwa ndio maana nazipendaga zile nyimbo.
Sawa. Kwenye maisha yako ushawahi kuandika nyimbo kwa ajili ya demu?
Kwenye maisha yangu nishawahi ila sikufanikiwa kuitoa.
Why?
Mimi sina uwezo.
Leo anajitokeza mtu ambaye anapenda akupromote, asimamie kazi ambazo wewe unazifanya. Huyo mtu unamwambia nini?
Kwanza mimi sina mkataba na mtu.
Okay.
Kwa akitokea tu from nowhere mimi naendana naye hapo hapo. Maana mimi sina mkataba na mtu, kwa akitokea wana Okra dogo nataka nikupush. Tufanye kazi. Hata kuna mwingine kama ameshaniaidia mwaka mwingine, mimi sitosubiri mwaka wakati mimi nataka hapa hapa.
Okay.
Kwa mimi naanza naye huyo huyo.
Okay. Sawa, ni aina gani ya meneja wewe unapenda ameneji muziki wako?
Kuhusu meneja wana, maana kila mtu na moyo wake. Kuna wale ambao wanapendaga kumcontrol mtu tufanye kitu fulani. Sasa mimi aina meneja ni yule ambaye anamsikiliza msanii.
Sawa.
Oh, Okra una kitu tayari hapo umeshafanya? Bro, vitu vipo, wewe tuma hela. Hem, tusikie kwanza ni kipi kwanza?
Okay.
Freestyle nini namsendia audio anasikia, hiyo iko poa.
Sawa.
Kwa meneja ni yule ambaye hawezi kumtaka msanii wake afeli kwanza.
Sawa.
Kwa hiyo akisikia nyimbo ambayo unaandaa, anasikiliza kwa makini afu anakwambia hiyo hapo mwanangu ni nzuri. Kama vipi kama kuna nyingine tofauti ambayo ina muondoko mwingine mzuri kama huo. Basi niambie kama ipo tayari nini mimi nitafanya kitu yani. Huyo ndio meneja ambaye namtakaga.
Sawa.
Na sio wale ambao wakwambia Okra wana hapa unabidi uimbie Shiolo. Shangazi. Hizo mimi idea sizitakagi. Na ndio maana hata kwenye makundi mimi nilifeli sana na sikutaka, maana walitaka zile nyimbo za muondoko wa asili asili mara nyingi sana. Idea ambao watu washaambia watu zaidi ya 50 na mimi nakuja kuirudia hiyo hiyo. Japokuwa hata kama mapenzi yanaimbwa dunia nzima, kila mtu ana flow kwenye muondoko wake.
Sawa.
Na maneno yanakuwa sio yale yale. Sasa hizi idea zetu za hapa kama za hapa hivi unakuta mtu hii kundi imeimba hivi hapa na nyewe mmeimba, yaani muondoko ni ule ule. Wengine hadi kule kwenye mastudio ni wewe kukutaga kule wakina Folo wanagombana studio kule.
Sawa.
Wakina Gomani kule biti yangu hiyo, biti yangu hiyo. Sasa ni vitu ambavyo havi make sense.
Sawa.
Havina kabisa, havina maana na havina umuhimu. Wewe ukuta idea ambayo mtu ameimbia hii hapa. Kienda studio ndio ile ile ambayo mtu mwingine ameshawahi kuimba. Kwa hiyo unakuta tabiti zinakuwa zimemeji.
Okay. Sawa. Madam Queen. Madam Queen kwa upande wako amesimama kama nani?
Madam Queen? Madam Queen, Madam Queen yupi huyo? Madam.
Kuna mdada fulani hivi mrembo sana ambaye ni mpiga picha, ni stylist ambaye anapiga picha, na imesemekana kuna fununu ambazo zipo kwamba wewe yule alikuwa ni demu wako. Au sio? Wewe na Madam Queen ya sasa hivi
Madam Queen ama ndio huyo Teddy?
Sio Madam Teddy. Madam Queen ambaye anaishi RN au R1. Wewe naye mlikuwa kwenye mahusiano. Hii kitu imekaaje? Mpo mpaka leo au hiyo kitu imefutika?
Macha kwanza nicheke hapo.
Hapo kuhusu Teddy hapo, huyo sijui Madam Queen anayemuita, mimi namjua kwa jina la Teddy Queen.
Sawa, Teddy Queen, twende.
Teddy Queen, ya. Ya, mimi alikuwa demu wangu enzi hizo, yani toka mwaka juzi tulikuja kuachana mwaka jana.
Sawa. Sawa.
Maana unajua wana wanawake wa siku hizi hata ukiwa na mapenzi tele, ukija mwenye kibunda nini na kutema.
Okay.
Kwa hiyo demu anataka sana kuwa VIP.
Okay.
Sasa ukija kumwangalia Okra hana hela. Umeona, hana hela. Kwa hiyo na hata hivyo yani kilichomponza tu ni hela. Yaani hela, I see.
Okay.
Mimi nimeumia sana kwa kile ambacho nimekifanya, yani kitu ambacho yani nilienjoy mimi, yani watu wanakiona hadharani, watu nimeona sana.
Sawa. Ni kitu gani ambacho wewe huwezi kukisahau mpaka leo, pamoja kwamba mlikwenda kuachana mwaka, ilikuwa ni mwaka jana, si ndio? Huwezi kukisahau kutoka kwa Teddy Queen.
Yeah. Kitu ambacho mimi siwezi kusahau ni ufundi.
Okay.
Au demu ni fundi sana kwenye bedi.
Okay.
Ni fundi. Na mara nyingi sana mimi wanawake wa style hiyo mimi nawapendaga sana. Na ndio maana mimi nilikuwa na mganda sana. Kwa hiyo hata kama kungekuwepo na makosa ambayo ikitokea, yani hata ikitokea sasa hivi mimi nikiwa nayafuta yani.
Okay.
Mimi nakuja hapa nayafuta bwana, tusameane hata yamalize bwana. Hata kama kakosa yeye bwana, tuyamalize hapa. Sitaki kuongea mengi sana maana zile ofa ambazo nikizipata mimi hivi na enjoy ya. Sitakaji kuzipoteza maana.
Okay.
Kwa hiyo yani hata hichi ambacho mkifanya hapa yani kama ni fedheha kubwa sana machoni mwangu yani.
Kwani amefanya kitu gani ambacho wewe unaona ni fedheha?
Bro, usichokijua ni kipi?
Mimi sijui.
Hamna. Yaani kambi nzima bro, yani sasa hivi nacheka tu watu yani wewe, yani sijui kama ndo yani kama ndo umefika mwakani sasa, mwaka mwingine.
Okay.
Yani kwa Teddy yani hivi niki imagine kwa ukiangalia tu Teddy pale kama wewe ukimuona, maana wewe unamjua mpaka mzungumzie unamjua. Hivi anaweza kama ameshawahi kusexy na vijana zaidi ya 50?
Mimi sijui kwa sababu sijawahi kukaa naye kwenye mahusiano, lakini wewe unaweza kujua, wewe unafikiriaje?
Si ndio hivyo? Mimi hapana. Hawezi wakafika vijana hata 50, hata 30 bado. Lakini sasa kwa hiki ambacho umekifanya, wamefaidi kuona watu zaidi ya 1000.
Okay.
Mimi niuma sana bro. Bora angebaki kwenye zile pigo zake ambaye na hela yake akamue mzigo sawa, mimi hiyo ingenituliza.
Okay.
Lakini sasa ona sasa. Yaani wamemdhalilisha kiasara yani. Maana kwamba ni hata zile chance kuna ile mwanamke waga ni lazima tu ataolewa.
Sawa.
Sasa naona kwa namna hii hapa hata zile chance kuna watu ambao labda walikuwa natamani waambie wazazi wao mimi nampenda Teddy nimuoe. Hiyo chance naona imefutikana. Maana kwa muda huu hapa hakuna ambaye anaweza kumtolea posa pale sasa hivi kuja kumuoa.
Sawa. Baada ya kupokea taarifa kwamba Teddy ametoa mzigo au ametoa clip ambayo kwa upande mmoja inamdhalilisha, lakini kwa upande mwingine yeye anajua kwa nini alifanya. Wewe kama ambaye ulikuwa ex wake ulipokeaje hii hali?
Bro, mimi niliumia afu nililia sana. Machozi yalinitoka. Kwa sababu mimi kwanza nilikuwa nimelala.
Okay.
Nilikuwa ni mida saa 4 usiku. Jamaa wangu ndio muda ambao aliingia WhatsApp.
Okay.
Akaingia WhatsApp. Kwanza kabla ya hapo mimi nilikuwa kwa jamaa. Kaangalia kwenye simu yake akakuta picha za Teddy. Pale kama ameguna, Okra naye na Teddy huyu. Utakufa wewe. Na nini? Kuna picha zake nimeona hapo, amedownload hizi picha, mimi nikasema hapana, sija download picha ya Teddy hata moja. Mimi nikamevunga, mimi nikatoka kwa pale nikaenda nyumbani. Basi siku hiyo nilikuwa kama mwili haukuwepo vizuri, nikaenda zangu kulala.
Okay.
Sasa muda ule nimelala, jamaa kumbe ni test usiku mida ya saa 4. Sasa mimi usiku yani mida ya saa 9 hivi nikawa nimezinduka, usingizi kumekata kabisa. Kwa hiyo kaja yani kucheki simu nikakuta message, jamaa kanicheki mwanangu. Wa vipi? Teddy Biambese. Hapo hapo mwaka umestuka na nikaa nampigia jamaa simu akaa hapokei.
Sawa.
Nilimwamkia saa 12. Tuone. Kweli mimi niliumiaga sana.
Okay.
Na mpaka sasa hivi inaniuma. Yaani kuna wengine wanachekelea tu. Yaani wamefaidi kuona kitu ambacho labda star wasingeonaga.
Okay.
Wamefaidi.
Sawa.
Wamefaidi yani ndio wamekula kwa macho. Yaani hata wachekelee tu ila mimi inaniuma.
Sawa. Wewe ni mtu ambaye umekaa na Teddy kwenye mahusiano na unamjua Teddy vizuri kuliko mtu mwingine. Unafikiri kitu gani kilisababisha ikafikia hatua kwamba anajiposti au anampostia mtu video ambayo itaivunja taswira ya muonekano wake?
Kama nilivyokuambia yule demu ni mtu anapenda pesa.
Pesa.
Asa Okra alikuwa ana salio. Na kingine mimi kipindi kile ambacho tulikuwa kwenye mahusiano, mimi na Teddy, alikuwa sio huyu Teddy ambaye namuona sasa hivi.
Okay.
Teddy ambaye namjua mimi alikuwa ni mtu wa WhatsApp. Yaani akiingia WhatsApp hakuna kutoka.
Sawa.
Masaa yote yuko WhatsApp. Sasa huyu sasa hivi ni Teddy ambaye anapenda sana boda boda. Yaani siku nzima yupo kwenye chuma yani.
Okay.
Sasa sielewi kama waga, sijui sasa yani, sijui nisemeje. Kwa mimi
Au amekuwa ni mzigo ambao unasafirishwa kwa ajili ya walaji. Wewe unafikiriaje?
huo utakuwa ni udadisi tu, lakini sio kwamba ni hivyo no.
Kati ya wewe na Teddy nani alimwacha mwenzake?
Unajua siku zote mwanamke ndio waga mwenye chokochoko zake.
Okay.
Na kama Okra alivyo waga ana tabia za kumkata mwanamke. Siwezi bro, mimi nawezaje kumkata mwanamke? Mimi ukinipa udau mara pili, mara tatu nini, muda wa kukataa mimi sina.
Okay.
Kwambia sikutaki ishi kivyako. Natoa ujasiri wapi sina. Maana mimi sababu zangu ni hapa ninogeshe mapenzi, kesho nile mzigo tena.
Okay.
Kwa hiyo ndo alianzaga zile chokochoko, Okra ili tuachane na nini Okra.
Mm.
Mimi kajaribu kumtuliza, wa vipi tuachane na kueje kuachana sasa hivi mama? Oh, ndo hivyo tu. Leo kama amenizimia simu kabisa yani. Mimi kama nimepotezea, maana wanawake ni wengi, lakini kuna ile hali mtu alidhikagi na matokeo.
Okay.
Nikaa najaribu tena kufukuzia nini, kupelemba labda hata za kaka sawa. Lakini kiwa kinaingia tu ni matusi na nini, matusi. Kadi ya siku zinavyozidi kuja, namuona watu tofauti tofauti. Na hapa nimeshakosa hapa.
Sawa. Twende kwenye mziki wako, tuachane na Teddy Queen kwa kile ambacho yeye amekifanya, japo it's so paining kwa mtu ambaye ulikuwa na mdate akafanya kitu kama hicho, lakini twende kwenye mziki wako. Umekuwa ni solo artist ambao utakwenda kufanya mziki wako wa kujitegemea wewe kama wewe, si ndio? Tunaenda kuanza mwaka. Watu watarajie mashabiki zako ambao wamekuwa wakikufuatilia ukiwa upo kwenye kundi na kwenye labels na sasa hivi upo solo artist, si ndio? Watarajie nini kutoka kwako?
Wao tu watarajie vitu vizuri. Maana bado mimi najitafuta na mimi kinachonifurahisha sana ni vile sina management ya kutulia au management mimi nikae nayo sina. Kwa hiyo mimi na wale watu ambao wanajitokezaga tu nikikutana nao huko, mimi bro nitoe hata nyimbo moja. Kwa haina shida dogo, nitakusaidia. Kwa hiyo anasaidia nyimbo moja anakaa tu audio, video hapana. Kwa bado tu nisubirie wale ambao wanakaa wanamsubiri Okra na kumsikiliza nini kwenye kipindi hapa kwenye TV. Eh bwana, Okra yupo kwa ajili yenu mazee. Yaani msikate tamaa, nipo kwa ajili yenu. Kwa hiyo mzidi kuniombea Mungu nitoboe, ama kesho kesho kutwa nimpate boss na mimi ataka nibeba, ataka nijali, niwe kama hao ambao mnawasikilizaga kila siku. Nawapambania majamaa.
Okay.
Ndio.
Sawa, na mziki sasa hivi umekuwa ni wa moto sana, si ndio? Mziki unakuwa na sound ambazo ni tofauti tofauti. Ni mziki wa aina gani wewe unaopendelea tukiachana na R&B?
Mimi kama mara nyingi mimi sina muondoko kamili. Napenda sana hata uimbaji wa zamani kama reggae.
Okay. Okay.
Napenda sana miondoko yote.
Sawa. Ni aina gani ya mwanamke wewe huwezi kuwa naye kwenye mahusiano?
Daza kama weche ambacho nimekuja kukiona na kama kwa hapa kwetu kambini. Sasa hivi wanawake wote, mabinti wote wa hapa wanataka wawe VIP.
Okay.
Wote wanataka wawe mademu ambao power zao zipo juu nini. Yaani hataki kuwa na watu wa chini chini. Kwa hiyo kile ambacho yule bro Kastroma aliongeaga kwa ukimwona mwanamke ana trend kambini ni danga, huo ni kweli. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na mwanamke tena ambaye anayo trend. Na watafuta hata kama ni wachafu nitamuosha mimi.
Okay. Neno moja kwa mademu ambao wanajiita brandi na ambao inasemekana wao ndo madanga.
Ni wale kwanza wanapenda kuwa wakishua na wana maisha.
Okay.
Utakuwa wakishua unungu mpya, una hela, una biashara, unatakaje? Hao ndo wanatuharibia.
Okay. Sawa. Kuna mashabiki zako ambao watakuangalia kupitia Mauzo Classic TV ambao walimisi sana kuisikia sound yako. Ungeweza kuwapatia kidogo ya sound ya kile ambacho wewe unakifanya kwa sababu wamekumisi sana. Au unasemaje? Ishi nayo, ishi nayo, ishi nayo. Ishike, hii ni ya kwako sasa hivi. Sio ya kwangu na hiyo.
Mamilo chutama, mgongo bindama, mguu wa pengama, Shingo ya pengama, mamilo chutama, mgongo bindama, mguu wa pengama, shingo ya pengama, eh, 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 obe ele eh. Hapo kidogo inatosha.
Ah, hiyo inatosha. Haya. Ebane, nilikuwa napiga story na Okrah Vevo ambaye ni msanii ambaye anafanya safi sana kwa mazingira yetu ya hapa nyumbani, na nikaona sio mbaya nije ni meet.
Vevo.
Tumekutana na story yake kuhusiana na demo ambaye alimpenda sana afu akampiga chini. Kumbuka kwamba tafuta kwanza pesa kijana, oya, tafuta pesa.
Watafute hela, watafute hela.
Tafuta hela ama mengine hapo, au unasemaje?
Wanawake kambini wapo wengi sana, ila tu tatizo hawana, yani wanataka sana pesa. Kwa hiyo vijana watafute hela. Sema watafute hela tu, kikubwa watafute hela.
Sawa. Vevo, kama kuna mtu yoyote ambaye ungependa kumwambia jambo kuhusiana na mziki wako, sawa, au kuhusiana na yeye kukumeneji, nitakupatia nafasi ya kipekee ya kufanya hivyo.
Hebu rudie hapo kidogo, sijaelewa.
Kama kuna mtu unapenda promote mziki wako, kama kuna mtu unafikiri kwenye kichwa chako kwamba yeye atakufanyia kitu ambacho ni best, nitaomba ongee naye kupitia Mauzo Classic TV uweze kumwambia neno lolote.
Ya, mimi na majamaa ambao wapo huko juu, kuna ambao anaitwa Baro.
Okay.
Ya, na kuna mwingine anaitwa DRTZ.
Okay.
Kwa majamaa mimi ningeongea na nyinyi kupitia Mauzo Classic TV. Mabro nyinyi mimi nisupportini yana. Nyinyi mngefanya tu mnisupport make Okrah sina hili wala lile yana.
Okay.
Na nahisi walio wengi maisha yangu wanayajua nini. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nategemea sana muziki.
Okay.
Muziki ndio fan base yangu kubwa ambayo naitegemea mimi hapa, ambayo inanipatiaga kidogo ya hela ni muziki. Kwa hiyo sina kazi nyingine waga naitegemea tofauti na muziki. Kwa jamani mnisupport bwana, mnisupport bwana.
Inatokea P-Boy ambaye ni mtu ambaye amekuinspire kimziki, anajitokeza na kusema bwana, mi nimesikia kile ambacho umekifanya na napenda tufanye kitu ambacho kitakupushi kwa namna moja ama namna nyingine. Unamwambiaje P-Boy?
Kwanza mimi siwezi kumkatalia.
Okay.
Siwezi kumkatalia. Sasa mimi kibaya mambo ya makundi anafilishana blaza, maki atanichukua pale na niweka pale kwa sijui team striker pale.
Okay.
Nitaishi pale blaza, pale hamna kitu. Mwenyewe connection zake ni za kwake kwanza.
Okay.
Kundi inaishi kwa ajili yake sasa. Hiyo hela, hiyo yani kwanza mimi mwenyewe nahitaji hela.
Okay.
Sawa, nafanya kazi ya mziki nipate hela.
Okay.
Sasa niende nilelewe na mtu ambaye mwenyewe anatafuta hela ili mimi niende studio.
Okay.
Ah bro, so mimi nitakuwa pale yani kama mwiko tu nasubiri chungu liko yani jikoni ndo fanye kazi. Mwiko waga ana kazi nyingine tofauti na kusonga ugali.
Okay. Sawa. Neno moja kwa watu ambao wana struggle kama wewe ili waweze kutoboa, na bado huenda wewe umewahi kukaa kwenye kundi na ukafanya kitu watu wakaona kipaji chako, lakini wao hawajaonekana na wanapenda labda waweze kuonekana.
Mimi kikubwa tu ningeweza kuwashauri wasio na jeuri.
Okay.
Maana kiburi ni kitu kibaya sana, kinaharibu. Yaani wao ni wawe watu ambao wanapenda sana kukaa na watu, yani wasio wanabagua.
Okay.
Wasibague, yani ukiwa mtu kama mwenye staili yangu mimi ambaye sina manager, unaishi kama mimi yani, unajitegemea. Unataka kuwa msanii ambao kujitegemea, nyimbo zako, chaneli yako mwenyewe official.
Okay.
Hata jeuri, kiburi tupilia mbali. Usiwabague watu na usimdharau mtu.
Okay.
Ishi na watu yani kama unaishi na ndugu zako, kama ndugu zako, kila mtu awe rafiki yako, maana huwezi kumjua mpaka atakusave kesho.
Okay.
Mimi hizi ofa zangu za kuenda kurekodi nyimbo studio, bro, ni watu ambao wakitoka huko Marekani wakija hapa, naishi nao vizuri kama ndugu zangu tu, wakiona ukaribu wangu vizuri brother, mimi naimbaga.
Okay.
Hiyo bro, nyimbo moja tu nitafurahi.
Wanakupushi.
Nenda studio. Kwa hiyo ukaribu kwanza na watu, na kuna wengine ambao ni wakiwa na nyimbo zao za sanaa hapo kama waigizaji nini, wananifuataga hapo, wananifuata nyumbani kule. Okrah, tuna kanyimbo ketu hapa ka movie, tunataka tutengeneze hata nyimbo mbili. Mimi sikatai, najitafuta, sikatai. Naenda kurekodi hata kimpa 5,000 nashukuru nayo, maana sikuwa na hiyo hela, naichukua hiyo 5,000 fresh nanisaidia.
Naweka mfukoni. Sawa, ni msanii gani ungewishi kufanya naye kolabo kwa mwaka huu ambao tuko nao?
Hapa hapa. Mimi Nyagomani.
Nyago?
Nyagomani.
Why Nyagomani na sio mtu mwingine?
Mimi Nyagomani kwa sababu jamaa ndo sasa hivi ana upepo. Maana ukitathmini na ukiangalia mziki wa hapa sasa hivi mbaki kwa Nyagomani.
Okay.
Sawa.
Maana mimi hata kule kwenye Nyaru Vibe nilienda. Wasanii wengi pale waliperform, bro.
Okay.
Vibe la kawaida tu kama mimi. Lakini alipofika jamaa, ukumbi, yani ukumbi uliongea wote.
Okay.
Hadi wachoma nyama kule waliongea. Sasa kwa hiyo yani inabidi kufanya kazi na mtu ambaye labda ana upepo na unajua kufanya kazi na Nyagomani, naomba kwanza na uwe na vibe kidogo na uwe na idea kali tofauti na zile ambazo wao wanapiga.
Sawa.
Ah, yani wewe ujipange. Ukitapiga collab na jamaa, wewe jipange, jiandae. Eh.
Sawa, wewe kama msanii kuna awards ambazo zinatolewa hapa kwetu. Kuna zile tuzo ambazo zinatolewa hapa kwetu, si ndio? Unafikiri zile tuzo kuna watu ambao wanazilalamikia, si ndio? Wanasema kwamba kuna haki haitendeki, na kuna wale ambao wanasema kwa sababu mimi nimepata tuzo ni kwamba haki inatendeka. Wewe kama wewe, idea yako inakwambia kitu gani?
Ah, mimi kwanza ambako mimi naona wanakokosea sana ni kule upande wa wapiga picha.
Sawa.
Bro, hapa kuna wapiga picha wengi sana. Alafu kuna makameramani wa kishua wengi. Ila waoga wanaangalia wale ambao na majina tu.
Sawa.
Alafu kama kuna majamaa ambao wanapiga picha, kuna jamaa fulani anaishi kule JD anaitwa Tega Asake.
Okay.
Yule jamaa sijui anamwachaga kwa nini, ni mpiga picha mzuri sana. Na anaoga na idea kali. Na kuna jamaa photographer fulani anaitwa Dazu. Anaishi anafanya kazi pale Juma Media pale maeneo ya ID pale.
Sawa.
Kwa jamaa anapiga picha nzuri na anajua kutengeneza picha. Sio kama kina sijui kama ndo nani hawa. Picha yani kijani, mguu yani kiatu, nguo hadi uso wa mtu kijani ndo nini sasa?
Okay.
Kwa hiyo mimi hapo kwanza ndo naona kama walikosea. Wengine ambao wanaolalamika kuhusu tunzo waimbaji na nini, wajiangalie, wasio wanaongeongea sana.
Sawa.
Sasa hivi kama imebaki kwa mtu mmoja na kila mtu anaona. Haina haja ya kuongea.
Ni nani?
Nyagomani tu. Na Dogo Zuu. Huo ndio ukweli.
Ebane Nyago, una shabiki yako afu mwimbaji bwana, anakuelewa kinyama. Sema wewe bwana unakuwaga na mambo mengi. Lakini anyway, ni mtu ambaye anakubali kile ambacho unakifanya na hata award zako yeye amezikubali na kusema kwamba it's real kwamba wewe unafaa kupata kile ambacho umekipata. Bwana, neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Mauzo Classic TV.
Nawapenda sana. Nawapenda sana mashabiki zangu na nawajali sana kwa sababu wao kwanza wana mchango mwingi sana kwenye maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo hata hapa kwenye mtaa wangu yani kila mtu naishi naye kama ndugu yangu.
Sawa.
Sijawahi kuweka bifu na mtu.
Okay.
Na sina yani mambo ya malumbano, vurugu mimi sina hizo. Kwa hiyo naishi na perfect na kila mtu.
Okay.
Niko vizuri sana. OKRA najielewa.
Ebane OKRA, mi niseme asante kwa time ambao umetupatia Mauzo Classic TV ya kuweza kupiga story na wewe siku ya leo. Au sio?
Fresh.
Nimeshukuru sana. Bana, niite Chris George Jolino Starlins aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili kuanza kupata updates za kijanja ambazo zinatolewa na Mauzo Classic TV. Nyuma kamera ni J Moro ambaye always ananifanya niweze kushine na kuniona kama unavyoniona. Tukutane next time ambako tunakuletea pia kitu ambacho ni cha kijanja zaidi. Ciao.